Bwana Yesu asifiwe. Leo ningependa tujifunze kutokana na maandiko haya nitakayo kwenda kusoma. Maandiko yanatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu 16 kuanzia mstari wa 19 hadi 31. Inazungumzia tajiri na maskini. Nitasoma. Naanza. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi yule kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, mtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake kati majini au aiburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linatufunza kwamba maisha ambayo tunaishi leo hii tutagharamia baada ya sisi kuondoka hapa duniani. Angalia wale watoto mayatima ambao wanakuzunguka kila siku. Angalia wale watu maskini ambao wanakuzunguka kila siku. Ipo siku utaulizwa juu ya watu hao. Lengo kuu la maandiko haya Mungu ameyaweka ili tujifunze jinsi ya kuishi na binadamu wenzetu, wale ambao wana uwezo na wale wasiokuwa na uwezo. Mbarikiwe sana tunapojifunza maandiko haya. Ninajua kwamba umejifunza kitu nami nimejifunza kitu. Barikiwa.